Najua naweza nikawa nimekukwaza kwa namna moja au nyingine, lakini nimeshindwa kuvumilia. Naomba tu nisamehe, lakini kwa kweli nakupenda na kuhitaji sana kwenye maisha yangu. Nakuhitaji uwe na mimi siku zote, nakuhitaji uwe wangu wa maisha. Because I believe you are an angel from the heaven. I believe that you can touch the soul of my heart. I know you're mine. And I believe that you're born for me. Please, hebu niaminishe kuwa Mungu hajawahi kuruhusu maumivu kwetu. Nakupenda.
Fumbo, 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 fumbo.
Naomba, najua itakuwa ni ngumu sana kunipa majibu sasa hivi. Mimi nakuomba nikupe muda. Unaweza ukakaa, ukalala, ukitafakari. Unaweza ukanipatia hata majibu kesho baada ya mimi kutoka kazini. But please, yasiwe majibu ya kuniumiza. Isije kunifanya nikakosa furaha. Kwa sababu nikikukosa wewe, hapi, nitakuwa nimekosa nusu ya maisha yangu. Wewe ndio unayenifanya mimi nikamilike. I love you.
Fumbo, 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 oh, fumbo, fumbo.
Twende kwa mtaalamu, twende kwa Sangoma.
Nakupenda sana na nitakupenda siku zote za maisha yangu. Najua nimekuwa nikikukosea mara kwa mara na kukuvunjia heshima. Naomba unisamehe mume wangu na uyapokee madhaifu yangu. Japokuwa sijui kama wewe pia unanipenda kama ambavyo mimi nakupenda, lakini tambua nakuhitaji sana kwenye maisha yangu. Mume wangu, nimejifunza kulilinda penzi langu kwa kudili na mume wangu sehemu ambapo tatizo linaanzia. Hivyo nakuahidi sitakukwaza na kukuumiza na kukuvunjia heshima kwa mara nyingine. Nitakuwa mke bora kwako na kujua majukumu yangu kama mama wa familia. Naomba nisamehe mume wangu, nisamehe. Lakini naomba nikuombe kitu kimoja. Nisaidie kuongea na Uchebe aende nyumbani, kwani wamepiga simu wakimuhitaji. Nisaidie kuongea naye wewe kama baba wa familia, pengine atakuelewa. Najua hilo liko ndani ya uwezo wako, na ndio maana nikakuomba. Unashtuka nini? Kimya kimya. Sijaja kukuzuru. Nimekuja kukushukuru na kukupongeza kwa kile ulichonifanyia jana. Alafu hivi kwanza mliwaza nini? Najua sio wewe. Hepi ndo aliyekutuma? Sasa nisikie. Nenda kamwambie awe tayari kucheza ngoma yoyote nitakayoipiga.
Hapa kazi kazi mwanzo mwisho, feki wanaogopa ngoma zangu ni vitisho, na wapa dose of course sifanyi simple, na namshukuru Mola lipotoka dini lipo, mkinipinga mimi nazidi panda dau, sipendagi ujinga na isimeanza.
Asubuhi shemeji.
Kwa hiyo umeamua kukaa uchi kabisa. Sasa inakuwaje unapiga nusu? Ungetoa na hii ya chini. Ukabakia completely naked. Ukaruhusu tu wewe inapiga pu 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 pu. Sikia mbaba. Alafu unajua mimi sipendi kuona hiyo yako hiyo. Sipendi baba wewe. Hivi kwanza shati liko wapi?
Lipo chumbani.
Chumbani.
Yes.
Easy kabisa. Liko chumbani. Hapa sebleni. Distance ya kutoka chumbani hadi hapa, huoni kama ni ndefu kabisa? Au ndo umenuia, yani umetia nia kwamba mimi lazima nikae uchi? By the way, ndugu zako wanakuhitaji. Na hata mara ya kwanza unafika sikuona hata haja ya kuwapigia simu kwa hakiki. Sikuona haja yoyote ile ya kumtafuta mtu yoyote yule anayekuhusu. Kwa sababu nilijua tu mwisho wake upo. Mwisho wake utafika. Hivyo basi umechokwa baba. Kama Big G vile tu. Unavyoitafuna unaitafuna, utamu ukiisha unatemwa.
Muda na saa yoyote. Jiweke sawa.
Ah, Natamani niikane hii dunia, na maumivu yamenizidi, wenda kila nalofanya nakosea. Maana binadamu wananiudhi kila siku, kwangu machozi majonzi, furaha imeniondoka, natafuta japo amani sioni, mbona imenitoweka.
Kati zangu. Hebu tabasamu. Futa hayo machozi na utabasamu.
Nikisema labda nilie, maumivu hayani.
Sasa basi, kamwambie mkae tayari kucheza ngoma yote nitakayoipiga.
Natamani niikane hii dunia, na maumivu yamenizidi, wenda kila nalofanya nakosea. Maana binadamu wananiudhi kila siku, kwangu machozi majonzi, furaha imeniondoka, natafuta japo amani sioni, mbona imenitoweka. Nikisema labda nilie sana, maumivu hayaniishi, maana nikisema nivumilie labda machungu hayazoeleki, ila moyo fumbo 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 fumbo.
Ndicho kilichokukuta mbavu wa watu. Kwa hiyo nauli nimemwachia huyo dadako. Maliza kazi zako zote hizi ambazo unazifanya ambazo zina maana, alafu uondoke. Hautakiwi, right? Alafu Happy yuko wapi? Happy yuko wapi?
Yupo nje hapo.
Mbona kitendo tu kirahisi babangu jamani, kusema Happy yuko nje, mbona rahisi tu? Au tuna ugomvi babangu? We, mbavu zipo zinatoka. Test one. Au basi. By the way, nauli iko huko kwa dada yako. Usianze vita sasa hivi. Iko huko.
Niambie, mbona umepoa hivi?
Aika nataka niondoke nyumbani hapa.
Kwani kuna shida? Mimi naona ni sawa.
Shida ipo.
Mimi kwa upande wangu naona kama wewe ukitoka humu ndani itakuwa rahisi sana sisi kukamilisha mipango yetu kwa haraka, kwa sababu utakuwa na uhuru wa kutoka na kufuatilia vizuri kila kitu.
Hapana. Mimi nitakuwa mpweke sana. Maana nishaanza kuona kila wakati. Mama unaenda chooni, mtoka hapo mashita maji kidogo. Vile vitu kidogo nikiona kama vile na enjoy sana kwangu mimi.
Unahisi kama ukiondoka hapa mimi nitakuwa sikupi muda wangu?
Ya, nitapata kitu kwa mdogo sana.
Wewe unatakaje? Mimi nakusikiliza.
Nisiondoke hapa.
Usijali. Mimi nitalifanyia kazi. Lakini pia hilo lipo ndani ya uwezo wangu. Kuwa na amani.
Ndio maana nakupenda.
Hajasema chochote. Ah, kuna kitu hakiko sawa. Unasema ukimwona kobe kainama ujue anatunga sheria.
Yes.
Sasa hapa inabidi tujiandae kisaikolojia. Mimi nahisi kabisa Rebecca kuna bomu analiandaa. Na sijui mara hii hilo bomu litamlipukia nani. Sijui litatua au litatuacha salama.
Lakini ndio maana nimeshakwambia kabisa, sitaki kuondoka hapa. Maana mimi nikiondoka hapa unaweza kupata matatizo. Rebecca mimi simwamini hata kidogo. Inabidi nibaki hapa niende kukulinda.
Wewe upo serious kweli?
Yes, I'm serious.
Yaani unahisi kwamba wewe unaweza kumdhibiti Rebecca kunidhuru mimi?
Sio nahisi. Yaani sio nahisi. Mimi naweza.
Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa nisikilize babangu. Yaani kama unabaki hapa sababu ni hiyo, unapoteza muda.
Kweli?
Yaani mimi naamini mtu pekee ambaye anaweza kuniepusha mimi na Rebecca basi ni Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mipango yake mingi inakuwa kitoto kitoto. Yaani vitu ambavyo hata hukutarajia yeye ndo anavitumia kukuumiza. Kwa hiyo kipenzi changu, wala hata usiwe na wasiwasi kuhusu yeye. Niamini, mimi naweza kumkabili.
Sawa.
Okay. Alafu umefikia wapi kuhusu mtoto?
Kuna swala mtoto bado nalifuatilia. Nitakufikia nitakujulisha pia.
Sawa, nakuamini. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwenye kila hatua utakayoipiga kufanikisha jambo letu. Unajua nini?
Yes.
Natamani sana siku moja tuwe tunaishi wote na mtoto wetu.
Hata mimi nawishi hivyo. Niwe na familia yangu kama hivyo, tunakula pamoja, tunalala pamoja, tunaoga pamoja. Kikweli hizi moment nimezimiss sana. Yaani si nikwambiaje ili unielewe.
Usijali. Lipambanie hilo swala letu liishi kwanza. Kwa sababu si unajua pia ni muda mrefu tulikuwa mbali. Kwa hiyo vitu vingi vimeongezeka.
Natamani kuifahamu hivyo vitu.
Usijali.
Semeni shida yenu.
Mtaalamu, huyu ndio yule ndugu yangu nilokuambia nitakuja naye. Kwa hiyo naomba utusaidie.
Karibu sana. Unahitaji nikufanyie nini?
Nataka kuua.
Ah, Natamani niikane hii dunia, Na maumivu yamenizidi, wenda kila nalofanya nakosea, maana binadamu wananiudhi kila siku, kwangu machozi majonzi, furaha imeniondoka, natafuta japo amani sioni, mbona imenitoweka. Nikisema labda nilie sana, maumivu hayaniishi, maana nikisema nivumilie labda machungu hayazoeleki, ila moyo fumbo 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 fumbo. Ndoto zangu kuwa na wewe, na hii ndiyo siri natunza ndani. Amani kwangu kupendwa nawe, na nijilaze kwako begani, mana vitendo vyangu uoni, nisipokuona ndoto mbaya.